Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mdau mpenzi na mtazamaji wa KHAIRIYYA Online TV. Ni siku nyingine tena ambapo tuko katika busati la maandalizi ya MAAWAL Day 2022, ikiwa mwaka huu atakapopenda Allah itakuwa siku zake za maadhimisho hayo ni tarehe 29, 30 na 31 mnamo mwezi huu wa saba, ambapo kwamba itakuwa ni shughuli ya maulidi ya kina mama pamoja na samaa na mwisho ni zafa na kilele na matukio mengi madogo madogo ambapo kwamba yatafanyika hapo. Ikiwa katika busati letu la maandalizi ya MAAWAL Day 2022, mezani leo tuko na fanani maarufu sana huko KHAIRIYYA Online TV. Tunamfahamu vizuri, tunamuona katika matukio mbalimbali, lakini leo hajakuja kwa ajili ya kuelezea kazi zake binafsi, wala hajaja kwa ajili ya kujielezea yeye kama Ngare, kaja kwa ajili ya kuelezea maandalizi ya MAAWAL Day 2022, ambapo kwamba tunaelekea katika maadhimisho makubwa kabisa ya kidunia, ambapo Mawa inaenda kuikumbuka ilmu ama chanzo cha asili ya elimu yake, kumkumbuka Sheikh Shaban Muhammad Hariri. Bila kupoteza muda, Sheikh Ngare, karibu sana katika meza ya KHAIRIYYA Online TV. Karibu na hapa tuna maswali mengi ambayo kwamba watazamaji wetu wanahitaji kuyajua kuhusiana na shughuli hizi za MAAWAL Day 2022. Kwanza kabla ya yote, nafikiri uwape salamu watazamaji, lakini pia ueleze majina yako kwa ukamilifu zaidi, waweze kufahamu kama aliwahi kukosa kipindi chako cha nyuma akufahamu kupitia kipindi hichi. Karibu katika hilo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina ninaitwa Ustadh Ngare bin Juma Said, ni mzaliwa wa hapa Tanga katika kijiji cha Machui na ni mmoja katika walimu wa makao makuu ya Mawa Islam.
Haya, Sheikh Ngare ndio huyo kama alivyoeleza jina lake na ni nani. Yeye ni miongoni mwa mazao ya Mawa na kwa sasa hivi pia ni mwalimu wa makao makuu Mawa Islamia hapa Tanga, Tanzania. Sheikh Ngare, kuelekea katika maulidi hii ya MAAWAL Day 2022, wewe kama Ngare umejiandaa vipi? Ukiachana na ufanani wako, ukiachana na kwamba ni mwalimu, ukiachana na kwamba ni miongoni mwa watumishi wa Mawa, binafsi yako umejiandaa vipi kuelekea siku hii kubwa kabisa 2022 MAAWAL Day?
Naam. Kwanza MAAWAL Day kwa maana ya hauli ikiwa inakaribia, basi binafsi ninakuwa na maandalizi makubwa kuikabili siku hii, maana hauli hii ni hauli ya shekhe letu al-alim al-allama al-Sheikh Shaaban Muhammad Hariri, na yeye ndiye muassis, ndiye mwanzilishi wetu wa makao makuu yetu ya Mawa Islam. Kwa hiyo ikifika hauli yake, basi mimi binafsi ninakuwa na maandalizi makubwa na ninaacha harakati zangu nyingi naziacha kuzielekeza katika maandalizi ya hauli.
Kwa faida ya watazamaji, unafikiri katika kuelekea kipindi hichi ni kama takriban pesa kiasi gani unaimwaga tu kwa ajili ya maulidi, kwamba hii bwana naitoa kwa ajili ya kuelekea siku hii, kwa maana nitanunua kanzu, nitaenda saluni, nitapiga subscribing, nitajiweka vizuri, yani ni kiasi gani unachokiachia ardhini kwa ajili ya kuelekea siku hii kubwa?
Kwa kuwa siku hii kubwa, basi ikifika mimi ninaandaa maandalizi makubwa ya kifedha kwa ajili ya kujiwekea mimi mwenyewe kwanza na familia yangu. Maanake ikifika siku hii lazima familia yangu yote inaacha mambo yake inakuja katika hadhara hii ya hauli ambayo ni hauli ya shekhe letu Sheikh Shaban Muhammad Hariri. Kwa hiyo maandalizi yangu yanakuwa ni makubwa sana, kuanzia mimi mwenyewe na familia yangu, kwa maana ya watu wangu na mke wangu, sote tunaacha harakati zetu tunakuja katika hauli hii ya Mawa.
Naam, kwa mimi leo nimekuona mezani kwetu umepiga koti kali zuri. Sasa hii ni dalili ya kwamba kama leo umependeza hivi, siku hiyo itakuwaje?
Hatari, ni vita vikubwa.
Inshallah. Asante. Tunaelekea katika kipengele cha pili ambapo kwamba kuna kasida mpya ambayo kwamba imetungwa mwaka huu 2022 kama ilivyokuwa ada ya Mawa Islamia, lakini sitogusa lolote katika hilo kwani mtungaji wa hilo tuko naye hapa mezani. Sheikh Ngare, tunasikia Maalim Seif mwaka huu pia ametoa kasida, kwa tuthibitishie hilo ni kweli?
Naam.
Haya. Sasa tuanze kwamba Maalim Seif ametunga kasida leo 2022. Kwa wewe kama mtiaji wa sauti wa kasida hiyo, nafikiri ni kama mwaka wangapi tangu Maalim Seif aanze kutunga kasida zake?
Naam. Kwanza mwaka huu ni mwaka wa nne, ni mwaka wa nne kwa kutunga kasida. Yaani kutokea ameanza kutunga kasida kufikia leo ama kufikia mwaka huu ni mwaka wa nne.
Kwanza kabisa sifa zote zimwendee Ustadh Seif bin Abubakar kwa haraka zake na kwa kutunga kasida ambazo zina maudhui tofauti tofauti na kasida ambazo amezitunga kwa bahari tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu amjaze kheri, Mola ampe afya na azidi kutunga.
Kwa hiyo umesema ni takriban miaka mingapi mfululizo ametunga hizi?
Huu ni mwaka wa 4.
Mwaka wa 4 tangu aanze kutunga.
Ndio. Naam.
Haya. Kasida zote ambazo kwamba umetia sauti, unafikiri ni kasida ipi ambayo Maalim Seif ametunga imekuwa favorite, bonge la kasida ukiachana kasida nyingine ambazo kwamba umetia sauti?
Kasida zote ambazo nimezitia sauti, kwanza kila mmoja, yani kila moja ina namna yake uzuri. Ina maana kwamba siwezi kusema kwamba kasida fulani iko vizuri zaidi, kasida fulani iko vizuri zaidi, hapana. Yani zote zina viwango tofauti tofauti, yani zote zina viwango ambavyo viko juu. Maana tuliwahi kutia sauti maqam sika mahzan, tukatia sika maimuna, tukaja kutia rasdi, tukaja kuweka bayati. Kama hii sasa hivi ni bayati asli. Kwa hiyo zote hizi ambazo tumezitia sauti sisi ni kasida ambazo zimekaa kwa kiwango. Manake utakuta hawa waizungumzia hii, hawa waizungumzia hii, hawa waizungumzia. Yani kwa hiyo kila moja, kila kasida moja ambayo itakuwa imesomwa, basi kila mmoja anakuwa ana furaha yake. Kwa hiyo ina maana zinalingana na kila moja zinashindana. Utakuta hii ina mashabiki hawa, hii ina mashabiki hawa. Kiufupi kwamba zote ziko katika hali nzuri zaidi.
Na kasida mwaka huu hii mpya ambayo tunayo 2022, wewe ulipata kwa ndani ya muda gani? Yani siku ngapi ambazo kwamba uliletewa tu pap, na ukiangalia kwamba siku zimefika na inatakiwa irudi kwa wanafunzi wafundishwe, wewe ulipata kwa muda gani yani, na changamoto gani ulizopata katika uteji wa sauti katika muda huo ambao kwamba ulipata hiyo kasida?
Taban kasida hii ya mwaka huu, kwanza nilipata changamoto. Changamoto niliyopata, kwanza nilikuwa sina ile dhauq ya kutia sauti. Manake kutia sauti mpaka uwe na nini? Uwe na dhauq. Yani bongo lako lile limetua vizuri. Bongo lako lile limefanyaje? Limetua vizuri na upo katika hali nzuri. Sasa hapa karibia ya tarehe hizi ambazo za hauli, yani nilipata na mambo mengi ambayo yalikuwa yakinisibu kidogo. Sasa ikawa sina ile dhauq. Lakini tu kutokana na kupawa kasida hii, kupewa kasida hii, basi nikiacha, nakumbuka nilipewa siku moja ya siku niliyopewa, basi nilivyofikiria sauti na nini, zilikuwa sauti nyingi. Ilikuja Sika, ilikuja Hijazi, ilikuja Nahawandi, lakini naona ghafla ikaja bayati asli. Basi Mola akatuwezesha na sisi tukatia sauti kwa muda wa siku mbili, tukatia sauti ya bayati.
Katika uteji wako wa sauti, ushawahi kutia kasida sauti leo ukaipeleka kwa wanaojua zaidi wakaikosoa kwamba hapa hapana, yani ushawahi kukosolewa baada ya kufanya hizi kazi zako za kutia sauti?
Kwa kweli kutokana mimi binafsi vile nikitia sauti, basi kwanza ninaipima ile sauti takriban mara hata 50 zikafika 50 kuipima ile nini. Kwa hiyo ikishakaa vile ambavyo tutaka, basi utakuta imekaa vizuri, na tukipeleka sehemu basi katika asilimia 80, katika asilimia 100 basi asilimia 80 inakuwa ile kasida imekaa katika hali nzuri. Kwa hiyo ni aghalabu kidogo kuwa na tatizo si aghalabu.
Haya, tukirudi upande huo huo wa kasida hii ya 2022 ama kasida zote ambazo kama unazitunga, tunafahamu kwamba kasida unayoitia sauti kwa ajili ya samai, na samai ala yake kubwa ambazo zinaendana ni nai. Sasa nafikiria kwamba upigaji wa nai na utiaji wa sauti ni vitu ambavyo kwamba vinakuwa vinafuatana ama vinaendana. Hivi unafikiri uratibu huu wa kupiga nai unausimamia wewe au ni kutokana na mafanani ambayo bado yameizunguka taasisi ya Maawal Islamia?
Naam. Kwanza mafanani Wa makao makuu yetu ya Ma'wal Islam wako wengi ambao wameandaliwa na Ustadh Isa bin Nuh, na kasida inapokuja na ikiwa tumeweza kuitia sauti, basi wale mafanani ambao wapo basi tunaelekeza namna ya kupita, namna ya kufanya. Umeona, tunaelekeza kama fanya hivi, pita hivi, pita hivi, basi mpaka ile jambo linakuwa katika hali nzuri zaidi.
Kwa hiyo ni ushirikiano kati ya wewe mtungaji na mafanani wengine wanaye.
Naam.
Kuna mchango mkubwa zaidi ambao labda huyu ni special kwa mtu kwamba huyu bwana ni mtu fulani, huyu ni mtu ambaye kwamba amejitolea sana katika kuhakikisha naye inakaa vizuri, yani kwa yeye binafsi tumtaje kwa haswa mahsusi, yani kuna mtu kati ya hao unaweza kumtaja kwa jina
Ni Ustadh Isa bin Nuh ambaye ndio mwenye kusimamia zile mambo naye.
Ustaz Isa kuratibu mambo haya. Sasa haya, wewe ndio mtiaji mkuu wa sauti. Unajua kasida inapokuja namna ilivyotungwa, wewe ndio unaweza kujua vizuri kwamba huu utungaji uliokuja hapa ni utungaji ambao kwamba upo kwenye kiwango cha hali gani. Wewe unafikiri kama mtiaji wa sauti unafikiri kasida ambazo kwa Maalim Seif zinakuja mezani kwako zina kiwango kiasi gani? Yaani kiwango cha ubora, quality.
Kasida zote ambazo anazitunga Maalim Seif ni kasida ambazo zipo katika hali ya ubora wa juu, maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa kipawa na amempa ilmu. Kwa hiyo kasida zake zote ambazo anazitunga zipo katika kiwango cha juu, kutokana ametunga bahari tofauti tofauti. Zipo amezitunga kama hii ya sasa hivi nadhani ni bahari ya kamil. Umeona ametunga. Kwa hiyo zipo nyingi ambazo ametunga tofauti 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 tofauti. Kwa hiyo ni mtu wetu mzuri, umeelewa? Mtu wetu mzuri, Mwenyezi Mungu ampe afya na ampe siha ili azidi kufanya makubwa zaidi haya.
Kwa mtazamo wako unafikiri Maalim Seif anatumia ujuzi mkubwa sana, elimu au ni kipaji alichomjalia Allah katika kufanya kazi hizi nzito kubwa za utungaji wa kasida?
Kwanza utungaji wa kasida huwezi ukatunga bila kuwa na elimu. Na maana ni vitu ambavyo lazima uwe una vitu vingi ambavyo katika masuala ya kielimu unaifahamu, ndio unaweza ukatunga kasida. Kwa hiyo swala hili la utungaji wa kasida ni swala ambalo sio la kukurupuka tu ukakurupuka ukawa watunga tu kasida. Lazima iwe kuna vitu ambavyo kuna zile zana ambazo vigezo ambavyo umeifahamu unavyo, basi ndio unaweza kutia sauti nini kutunga kasida za Kiarabu.
Vigezo. Haya, katika hayo yote ambayo tumeyazungumzia kuhusiana na kasida hii mpya ya mwaka huu 2022, sasa unawaambiaje Waislamu ambao wanatufuatilia sasa hivi, wana maawa ama wapenzi wa khairia ama wadau Waislamu wapenzi wa Mtume Muhammad, unawaambia nini katika kufika katika suala hili la Maawal Day 2022 kwa ubora huu wa kasida mpya na vitu vingi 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 zaidi ambavyo kwamba hatujavieleza hapa?
Ndugu wote wale wapenzi wa Waislamu na Waislamu wote kwa ujumla, mwaka huu 2022, hauli ya mwaka huu itakuwa hauli kubwa sana. Ni hauli kubwa sana, na ukikosa hauli ya mwaka huu, yani umekosa vitu vikubwa na vitu vizuri sana. Yani umefeli. Nitumie labda msemo huu. Ukikosa hauli ya mwaka huu umefeli, tena kufeli kulikuwa kubwa sana. Kwa hiyo wale wadau wote wapenzi wa Waislamu na hata Waislamu wote kwa ujumla, tunakuombeni kwa dhati kufika katika hadhara hii ya mwaka huu wa 2022. Tumeandaa vitu vikubwa, vitu vizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kutakuwa na vitu vizuri zaidi. Insha Allah Taala Mwenyezi Mungu atuwafikishe, insha Allah Taala Mwenyezi Mungu atubariki, insha Allah Taala Mwenyezi Mungu alifanikishe kila jambo ambalo tumeliandaa, basi Mwenyezi Mungu alitie nuru na alitie pesa ili tuweze kuwakonga nyoyo zenu, ili tuweze kuwa paraha nyoyo zenu insha Allah Taala.
Haya, yote hayo watazamaji na wafuatiliaji, ili wazidi kuburudika na kuamini kwamba siku hii ni kubwa. Siku hii wana lazima wakuja wavutiwe, wajipange, wawe na shamra shamra, wawe na amsha amsha. Tunafikiri waimbie kidogo kipande chochote cha kasida ambapo kwamba imetungwa mwaka huu 2022 na Maalim Seif, ili waweze kujipanga vizuri kwa ajili ya shughuli hii katika hilo.
Kwa maana
Waimbie kidogo, wape ladha, yani ili wapate kujiandaa vizuri zaidi.
kwa kasida hii ambayo ya mwaka huu, sio?
Ndio, kasida hii ya 2022.
Inna lanahzunu min firaqi habibina wa uyununa dami'atun wa biladuna. Inna lanahzunu min firaqi habibina wa uyununa dami'atun wa biladuna. Nabki ala alimina wa amidina, nabki ala alimina wa amidina, bahri al-ulumi binuniru amakina, bahri al-ulumi binuniru amakina.
Mashallah, nafikiri hapo hakuna budi, lazima utasogea kwa sababu hapo umepewa trailers movie. Tukutane tarehe 30 ambayo ndio siku ya Samai. Unawaambia nini watu unamwambia nini Maalim Seif? Yaani kwa watu wote wapate kujua kwamba kwa hichi ambacho kwamba kimefanyika, wewe kama Ngare unampa sifa gani Maalim Seif au unamwambia nini Maalim Seif katika hizi kazi ambazo kwamba anaweza kutunga kasida?
Sheikh Seif kwanza tunamshukuru.
Ndio.
Pili, Mwenyezi Mungu ampe kheri, amjalie zaidi aweze kuzidi kutunga.
Sawa.
Azidi kutunga. Kwa hiyo ninampa sifa, nampa nini pongezi kwa kazi hii ambayo anafanya. Ni kazi nzuri. Mwenyezi Mungu ambariki inshallah taala, azidi kufanya mambo makubwa zaidi inshallah taala.
Ndio. Inshallah. Lakini upande mwingine, baada ya hayo, neno la mwisho la shukrani, baada ya kwamba muda wangu mimi unakaribia kuisha na maswali yangu mimi nimeyamaliza, wape neno moja la shukrani kwa faida ya watazamaji na waliokuwa nyuma ya kamera, waweze kupata faida katika makutano yetu haya ya leo.
Abe?
Neno la mwisho la shukrani, au lolote ambalo labda nimesahau katika maswali yangu na unalo na unatamani walijue, au neno ambalo kwamba unafikiri ukiwaambia itakuwa ni faida kwao, au kama hakuna pia takuwa inatosha kwa hayo ambayo tumeyazungumza.
Kwanza kabisa nishukuru nini khairia hii, watu wa khairia hii ambao wao wanatoa matangazo haya ya dini. Kwanza niwape pongezi na Mwenyezi Mungu awajalie khairi, awape nguvu katika TV yao, channel yao, wazidi kufanya mambo haya ya dini, kwa sababu hivi mnaofanya hii ni shiari ya Uislamu, yani mnaeneza masala ya dini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awape awabariki, Mwenyezi Mungu awape nguvu, na vile vile Mwenyezi Mungu awaondolee kila udhia ambao mko nao.
Sawa sawa.
Na la mwisho kabisa ni washukuru watazamaji wenye kufuatilia vipindi hivi vya dini. Mwenyezi Mungu awabariki, awape nguvu, waendelee kushikamana na kuangalia masala haya ya dini ili Uislamu uzidi kuwa mkubwa, Uislamu uendelee na tuweze kupata natija mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allahumma amina inshallah. Dua hiyo tumeipokea na tunaamini Mwenyezi Mungu atajibu, na mwisho wa siku Khairiyya TV itasonga mbele. Lakini nikumbushe kwamba udhamini wetu mkubwa mpaka sasa wanaotuwezesha kurusha vipindi vyetu hivi ni umoja wa watu kutoka Makanya. Watu wa Makanya ndio ambao kwamba wameamua kuvisimamia vipindi hivi kwa gharama yao yote ya urushaji, vifaa, quality, kila kitu kimezaminiwa na umoja wa watu kutoka Makanya. Lakini pia hatumsahau mdhamini wetu mkubwa wa siku zote ambaye ni Shani Stationery kwa Minchi, kwa huduma bora kabisa za kutoa kopi, kwa huduma bora kabisa za kutoa lamination, sijui Tigo Pesa, M-Pesa, nenda pale kwa Minchi pale mkabala na lango la jiji, njia ya kuelekea Mawazo huko Horohoro, basi utakutana huduma hizo. Lakini nyuma ya kamera yuko Jumaa Mdosho director na msaidizi wake Abdallah Salim Liundi. Paka tukutane tena, busati la maandalizi Mawa ndio kwanza tumeanza.
Karibu subscribe hapo chini uwe wa kwanza kupata habari zetu. Wa ila liqa.
Like, subscribe upate notifications zetu zote. Tafadhali subscribe pamoja nasi.